So mi nimependa alichokifanya Dogo Paten, kaenda kuizindua Singeli pande za Masaki, ushuani kabisa, na of course namna ambavyo watu wamekuwa wakisupport Singeli kwa namna wanavyoipokea, wanavyoiongelea, it is a big thing.
For sure.
Kama utakumbuka pia tulipiga naye story hapa last week, alikuja.
Kabisa. Ndio.
By the way aliperform pia ingoma.
Ndio.
Kuna namna ambavyo pia ulimuona yeye na DJ wake walivyokuwa wakivibe. Sasa
DJ Boba Boba something like Bopa eh?
Bopa. Yeah.
Eh.
Lakini is it Bopa Boba?
Boba kitu kama hicho Boba eh.
Yeah. Lakini pia namna ambavyo wanazidi kuiboresha sound ya Singeli ndio kitu ambacho mimi napenda.
Kabisa.
Unajua kuna time fulani hivi Singeli ilikuwa ina sound kawaida, lakini sasa hivi maproducer wameimprove sana sana sana, tofauti na ilivyokuwa mwanzo.
Ndio.
Inawezekana kuna viwango bado hatujavifikia, lakini tofauti na mwanzo ilivyokuwa, kuna step fulani zimepigwa.
Sahihi. Step imevukwa. Unajua zamani mwanzo singeli lile lilikuwa likishapigwa pale live kama wanavyopigaga.
Yes.
Inachukuliwa kile kile kipande kinapelekwa hivyo hivyo.
Mwanzo mwisho
Lakini sasa hivi ni tofauti.
wanaingia studio.
Anaanza producer ule pale DJ wa singeli kupiga ule mwanzo wa beat na kila kitu, lakini baadaye lazima ikafanyiwe mixing na mastering kwa maproducer kabisa hawa ambao ndo shughuli zao professional zao kabisa kama kina Liza na wengine kama hivyo.
Yeah. Na ndo kitu ambacho nakipenda.
Ndio maana sasa hivi singeli likitoka unalisikia limenyooka hivi.
Mwanzoni zilikuwa zina hiti ngoma ambazo wanazirekodi, wanaziperform mtaani. Zile performance za mtaani ndo zina hit.
Ndio.
Though pia kuna baadhi ya maproducer walikuwa wakienda wanafanya hiyo production.
Yes.
So napenda kuona namna ambavyo pia hata production ina improve.
Sahihi.
Natamani kuona ikiimprove zaidi, natamani kuona fusion nyingi za Singeli. And shout out to Dogo Paten, endelea kufanya vizuri sana. Sikupendi, take off on the switch 1.9 Wasafi FM.
The Switch.